Kuamini kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Imeandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16. Basi kama ilivyoandikwa katika kitabu hicho, kwa makanisa ya Kipentekoste hufanya hivyo, ambapo hubatiza baada ya mtu mwenyewe kuwa na imani ya kubatizwa bila kushauriwa na mtu awaye yoyote. Hivyo basi, kwa makanisa ya Kipentekoste maarufu kama makanisa ya kilokole hufanya hivyo, ambapo hubatiza washirika wao kuanzia rika la vijana na kuendelea. Vile vile hubatizwa katika maji mengi kwa kuamini kuwa wanauzika utu wa kale na kuibuka wakiwa ni watu wapya. Wanafanya hivyo kwa kufuata Yesu alivyobatizwa na Yohana katika mto Yordani. Simamia TV inamulika katika zoezi la ubatizo wa vijana 9 uliofanyika mnamo tarehe 2 mwezi wa kwanza katika kanisa la FPCT tawi la Nzaza. Vijana hao ni kama ifuatavyo: Gladness Godfrey, Agnes Staliko, Edison Petro, Joyce Petro, Tumsifu David, Josiana Shimayo, Juliet Juvini, Janet Joseph na Esther Joseph. Pia kwa imani ya kanisa hilo pamoja na makanisa yanayoamini katika ubatizo huo, mtu anapobatizwa ndipo anahesabika kuwa mshirika kamili.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akawaambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kumubatiza, mara alipanda kutoka majini. Alipomaliza kubatizwa, mara alipanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Anko G, Simamia TV.